Tunazungumzia mtaala mpya, utekelezaji wake, matatizo, changamoto na pia ufanisi mpaka kufikia sasa. Ni mtaala ambao ni mpya tu, kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba tunaweza tukatabiri ufanisi wake katika muda wa miezi 6 tu peke yake. Wadau hapa wananiambia kwamba itahitaji pengine mwaka mzima, lakini kufikia sasa darasa la kwanza, la pili na la tatu angalau wameanza kushughulikia mtaala huu mpya. Bwana Matiang'i, tuzungumzie wadau ambao ni muhimu sana na ni wahusika wakuu walimu katika mtaala huu mpya. Wale wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, kwa mtazamo wako, je, unahisi kwamba waliufahamu ama wamefahamu mtaala huu mpya vizuri kiasi kwamba wameweza kuwaelimisha watoto kama ipasavyo katika muda huu ambapo tumeanza mtaala mpya mpaka hapa tulipofika, ambapo sasa ni muhula wa pili, muhula wa tatu ukitarajiwa kuanza Septemba?
Ndugu Nimrod, tunahitaji wakati mrefu, ama serikali inahitaji wakati mrefu kuwahamasisha na kuwafunza walimu.
Lakini Waswahili wanasema safari ndefu inaanza kwa hatua moja.
Inaanza kwa hatua moja. Lakini sasa hapa tumeanza tayari mtaala na watoto wako darasani, wanahitaji kufunzwa. Sasa kama watoto wako darasani wanahitaji mwalimu awafundishe, na mwalimu hajajua ni lipi analoenda kutekeleza.
Je, unahisi muda ambao uliotumika kutoa mafunzo ya awali kwa walimu kuhusiana na mtaala huu mpya ulikuwa ni muda ambao ni mchache sana,
Muda mchache sana, kwa sababu ilikuwa wiki moja ama siku fulani. Na hawa walimu walipoenda ilikuwa ni kama wanapewa kazi nyingi sana wanapitia, ndiposa kule kushika ile kazi ndiposa waende ku effect huko shuleni ilikuwa kazi ngumu. Ingebidi kwamba walimu waanze kufunzwa juu ya mtaala huu wakiwa college. Sasa wakija nje wamekuwa posted kwa mashule, wataanza kama sasa college za primary hazitapokea wanafunzi wa kutrainiwa kwa sababu wanataka kubadilisha kwenda diploma. Sasa kutakuwa na mwaka mzima ambao hakutakuwa na hawa wanafunzi. Na ni jambo jema kwa sababu sisi hapa tumesema kuna walimu nje hapa wengi sana ambao wamefusu na wanahitaji kuajiriwa na hawajaajiriwa.
ambao anahitaji ajira?
In fact, serikali ingefanya hili jambo kitambo kwa kususha wale wanaoingia kwa training, ndiposa wale wachukuliwe waanze kutrain wengine. Lakini sio hilo. Walimu wangeandaliwa vema ndiposa wakienda, vile daktari amesema, mwalimu akiwa ameandaliwa vema hata hahitaji kitabu kuingia darasani kusoma, kwa sababu hili ni jambo ambalo liko kwake, ame internalize. Sasa akiingia darasani kufunza, anafunza lile jambo liko kwake, analitoa kama ni yeye kitabu chenyewe.
Naam. Imetokea kwamba vitabu vya darasa la 5, 6 vilikuwa haviko tayari, vilikuwa havijachapishwa na havikuwa vimewasilishwa katika shule za umma. Ni tatizo ambalo lilikuwa limekusudiwa kufanyika ama lilitokea ghafla? Na ni vipi nyinyi kama walimu ama chama cha walimu mmeweza kuwasiliana na wizara kuhakikisha kwamba tatizo hilo limeweza kutatuliwa na kwamba kufikia muhula wa tatu ama Januari kama alivyoagiza waziri na pia vile vile katibu wake kwamba vitabu vitakuwa vimewasilishwa? Umuhimu wa vitabu hivi kuwasilishwa sasa ni upi?
Unajua Nimrod, sitaki kutia shaka kwa jambo hili. Na Waswahili husema usikate kanzu kabla mtoto hajazaliwa. Mtaala huu haujafuka kwenda darasa la 4, la 5 na 6. Na waziri wa elimu ni mtu ambaye nimemjua kwa muda. Nimemjua kwa muda kwa sababu alikuwa Vice Chancellor wa chuo cha Nairobi nikiwa mwanafunzi wake. Kwa hivyo nimemsoma kwa muda mrefu jinsi anavyofanya kazi. So kwa sasa sitaki kumshuku mpaka nifike hapo. So tuna matumaini kwamba mtaala huu utakapofuka kwenda darasa la 4 mwaka ujao na la 5, tunapoendelea vitabu vitakuwa tayari, kwa sababu ametuambia, amesema vitabu vitakuwa tayari. So sisi tunangoja KICD itoe maelekezo juu ya yale yatakayotumika, the syllabus ambayo itatumika, na wachapishaji wachapishe vitabu hivyo ndivyo viende shuleni.
Viende shule.
So ni ile kungoja.
Asante.
Nafikiri pale pia Nimrod, kuna jambo moja ambalo ni unaona kwamba mtaala mpya umeanza, Na huu mtaala ambao ni wa kitambo sasa, wale wanafunzi ambao wako katika darasa la 4, hatuwezi kusema hao sasa wapotelee kwa sababu hawako.
Hawezi
Kwa hivyo pia haya mamilioni ya watoto kama milioni 8 9 ambao wako katika darasa la 4 kwenda juu, lazima pia tufikirie vile pia vitabu vyao, haya mafunzo kama ya maadili ambayo kama taifa tunahitaji sana.
sana.
Tutawezaje kuleta maadili sasa katika mafunzo ya darasa hata la 6, 7 hivyo kwenda hadi kidato cha 4. Na nafikiri hicho ndicho kilifanya vitabu kubadilishwa ama kufanyiwa ukarabati. Hata hii 844 ikiendelea, kuwe kuna mambo ambayo sasa tumeyaweka kule, hawa watoto ambao hawatakuwa kwa mtaala mpya pia wataweza kunufaika. Nafikiri vitabu ni muhimu kama havijafika. Tuone vile waziri atatoa mwongozo ili wakifungua mwezi wa 9 kila mwanafunzi awe na kitabu.
Awe na kitabu. Tutakwenda Taita Taveta, lakini ni swali moja fupi tu kwa nyie ambao ni wadau mko katika sekta ambayo mnazingatia na kuangazia wanafunzi wenye mahitaji chungu nzima. Tuarifu ikiwa mtaala huu umeweza kuzingatia mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum, na kwanza utuarifu tunapozungumzia watoto wenye mahitaji maalum tunazungumzia watoto wa aina gani, na pia unapozungumzia hayo uzungumzie wale watoto ambao wako katika shule ambazo ni shule maalum na wengine wako katika shule mchanganyiko ambapo wamechanganyika na watoto ambao ni wa kawaida, wana uwezo wa kufanya mambo kama wengine, lakini wamechanganyika na wanafunzi ambao wanahitaji mahitaji maalum.
Kwa kweli kuna wanafunzi wengi sana katika mfumo wetu ambao wana hayo mahitaji maalum. Mahitaji maalum kwa kimombo tunaelewa kama disability kwa upande mmoja, halafu special needs.
Special needs.
Na kile ambacho tunaelewa sana ni mtoto ambaye kwa mfano ana upungufu wa kuona au wa kusikia au hasikii haswa na haoni. Kuna wale ambao
Hawana mikono kuandika.
hawana mikono, hawezi kutumia. Wale ambao movement yao ina shida au hata kujikimu kwao. Kuna mahitaji kama cerebral palsy, tunajua ile shida inaingia haswa watoto wakati wa kuzaliwa. Kuna mambo mengi ambayo ni ya intellectual
Hata kuna wale watoto wanaopata autism pia nafikiri inaingia.
autism. Autism imekuwa ni shida kubwa sana. Ukiangalia idadi sasa ya watoto ambao wana autism imeongezeka. Tunajiuliza kwa nini, labda ni vyakula, labda ni mambo ya kimazingira. Kuna watoto ambao wana learning disabilities, wale ambao hawezi kusema kwamba wana upungufu wa akili, lakini vile wanasoma itahitaji kuwe na mpangilio maalum ili akisoma A au B awe ana macho yake na fikira zinaona vile yako.
Naam. Sasa huu mtaala mpya umeweza kuzingatia mahitaji hayo na walimu pia vile vile kuandaliwa
Kumekuwa na huu mjadala. Ukiangalia mtaala mpya vile umeandikwa, kuna adaptations ambazo zinafanyika sasa kwa mtaala ili mtoto ambaye ana haya mahitaji maalum aweze pia kuhusishwa. Kuna watoto ambao wako kwa shule ambazo ni za maalum ama special schools, lakini kuna watoto ambao wako katika shule za kawaida. Walimu vile sasa wanafunzwa sasa kutoka mwezi huu wa 8, tumeambiwa kwamba katika mafunzo ya walimu kutakuwa na kitengo ambacho ni cha special needs. Kila mwalimu aweze kuhusishwa, ajue nikiwa na mtoto kama huyu nitaweza kuyakidhi aje mahitaji yake katika kusoma. Tunafurahi sasa kwa sababu 844 ilipokuja 83, haya mambo yalikuja baadaye, lakini sasa tunaona kwa kwamba KICD inatia bidii, na sisi kama washikadau kama KISE kwa mfano tunahusika ili kuleta expertise, mambo ambayo yanahitajika ili kila mtoto ambaye ana mahitaji maalum tujue kwa mtaala ni lini ambacho tutafanya na kumwandaa mwalimu tutamwandaa vipi ili kila mtoto katika nchi hii aweze kuhusishwa.
aweze kuzingatia. Naam, asante sana. Tunakwenda tena mapumzikoni, lakini mtazamaji, tutarejea hivi punde, usiondoke, pamoja na kuchangia ama kupata mchango kutoka kwa wanahabari wetu katika maeneo tofauti kuweza kuchangia mada yetu ya leo. Kwa hivyo usiondoke hapo ulipo, na pia ikiwa una swali ama una maoni yoyote kuhusiana na mtaala mpya, pia waweza kututumia Nitaweza kuwarushia wadau wangu hapa mawili matatu waweze kupa jibu.